Pigie makofi wananchi wetu wa Jomvu. Asante sana.
Unajua, kwa wale ambayo wanatembea, for example Beatrice Elachi, she may imagine that Badi amekuja hapa labda akawa mbunge, sasa anatafuta title. Badi wa kuzaliwa hapa, ameishi hapa hapa. Sasa hao wameishi hapa na Badi ameishi nao. Sasa hao wampata na Badi amefanya nini? Na tutaendelea kupata. Mimi nataka mujue namna hii, Wanajomvu, nataka niwaambie namna hii. Mimi nimesikiza viongozi hapa wameongea, nimemsikiza gavana ameongea, nimemsikiza mheshimiwa Bezimba ameongea, na mimi nikaangalia hapa, nikaangalia wapi county commissioner hayuko, lakini hakuna neno. Kama mimi niko hapa, serikali iko hapa, ama sivyo? Nataka niwaambie kama mimi niko hapa, serikali iko wapi? Hapa. Na mimi nimesikiza hapa, nikasikia mnapiga nduru sana mambo ya mashamba, mambo ya kuhamishwa. Na mimi kama waziri wa serikali ya William Samoei Ruto natoa amri hapa Mombasa, hakuna mtu atahamishwa katika shamba lake tena. Tumeelewana hapo? Hakuna mtu atahamishwa katika shamba lake tena. Lakini na nyinyi pia msivamie ovyo ovyo, msivamie. Wale ambao wako halali tutawachunga, wale wa haramu shauri yao. Tuelewane, wa halali tutawachunga, wa haramu shauri yao. Si namna hiyo? Tumekubaliana watu wa Jomvu. Sasa nimemwambia gavana hapa, na nimeambia ndugu zangu wajumbe, sisi tuko katika serikali ya William Samoei Ruto. Tumeelewana hiyo? Nyinyi watu wa Jomvu, mnataka tukae serikali ama tusikae? Tukae tusikae? Wale ambao wanasema tukae, nionyesheni alama ya kidole namna hii. Na nataka niwaambie wote wajue, sisi kama watu wa huku, mimi kama waziri wa serikali hii, tumeamua hatutoki serikali kwanza, pili tunajipanga. 2027 tuko na rais wetu, 2032 twakitaka hicho kiti. Twakitaka. Ama muelewe hiyo. Sasa hii tuko na William Samoei Ruto, 2032 twakitaka. Tutapambana hapo, tutapambana hapo, tutapambana hapo. Lakini kwa sasa tuko katika serikali ya broad-based, serikali ya William Samoei Ruto akiungana na Raila Amolo. Sasa kama mimi nimeamua, wewe umeamua, Gladys ameamua, Abdulswamad ameamua, baba wewe nani upinge wewe? Wewe nani upinge wewe? Wewe nani upinge? Situungane namna hiyo? Situungane namna hiyo? Sasa huyu Abdulswamad nimemwambia hapa, amezungumza mazungumzo marefu na nikamwambia apunguze mazungumzo, lakini gavana tutarudi mapema hapa na tuanze kwanza wiki ijayo tuko kwa Mishi, si ndio? Si ndio? Tuko kwa Changamwe, alafu kwa Mishi, sivyo? Tukitoka kwa Omar Mwinyi twenda kwa Mishi, tukitoka kwa Mishi twenda kwa Bezi. Tutatue shida za mashamba kwa watu wa Mombasa kwa njia ya kudumu. Tumekubaliana, tukukubaliana? Tumekubaliana. Mwatuunga mkono, tutaenda sambamba. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, wale wa nyuma, kama ni noma, kama ni mbaya, sioni, nionyesheni kwa mkono namna hii. So nataka niwahakikishie wana Mombasa, mimi nitawasimamia kwa hali na mali katika serikali hii. Shida zenu ni zetu, tutatatua shida zote. Na mimi nataka niwaambie, Jumanne hii Rais William Samoei Ruto atakuwa hapa Jomvu Jumanne hii. Ataangalia mambo ya barabara, atazungumza na Badi mambo ya kuongezewa katika Badi anajenga mini stadium hapo. Ni kweli si kweli Badi? Ni kweli si kweli? Ataangalia vile atamsaidia.
Tutatembea hii constituency ya Jomvu, Changamwe na tumalizikie Nyali, tuangalie namna ya kutatua shida za watu wa Mombasa. Si namna hiyo? Si mnataka tukae hapo tutatue shida zetu? Si namna hiyo? Iko shida hapo? Iko shida? Sasa unajua mimi nataka nimuoneshe message Gladys Wanga. Nataka nimuoneshe message Gladys Wanga. Wale walioko tent naomba kwa heshima tusimameni tu. Wale nyuma wote tusimame, wale huku tusimame, wale huku tusimame. Alama ni namna hii, alama ni namna hii, alama ni namna hii, alama ni namna. DJ. DJ. DJ.
DJ, DJ.
DJ. DJ.
DJ.
Weka ngoma DJ.
Umesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Alama ni namna hii, alama ni namna hii. Kila mtu asimame, bado kuja uone watu wetu hapa.
Nikisema tu, munasema tam.
Namna hii.